Penda tuwe mfano bora kwa wale wanaokuja nyuma yetu.
Yeah, wadau, niko hapa Vincent, mtizi wenu wa Moze TV Public. Niko hapa na mtumishi wangu ambao anaitwa Fidel, ambao tumekuja kumtembelea leo, ambaye ametupashia nafasi kubwa sana kuja kumwangalia, kuja kupiga naye story mbili tatu nne. Vipi mzee? Salama.
Yeah.
Mwingine anaendaje? Ese, salama kabisa.
Yeah, tuko fresh.
Kwanza hongera sana kwa ratiba ambayo ilipitikana hapa, sherehe yako ya harusi. Hongera sana mzee.
Asante.
Happy.
Yeah, niko happy.
Naona umetuchukulia jiko mzee.
Yeah. Yupo hapa.
Kweli.
Yeah.
Ilikuchukua muda gani?
Nasema ni take about miaka 2 kufikia ku make hatua ya kuoa. Yeah, nilikuwa naye kwa mahusiano ya like 2 years niko naye, so kama mwanaume nikachukua hatua ya kufanya nini, ya kuoa, ya kumuoa, cause niliona ananifiti na tunaendana, so nikaona ni acha nichukue hatua tu. Yeah.
Okay. Na tuliona sherehe yako ilikuwa kubwa sana, watu walikuwa wengi sana. Kikweli watu unapendwa na watu walikuwa na vibe nzuri sana pale, walifurahia sana kuhusiana na harusi yako. Vipi, unaweza kuniambia ni ugumu gani ambao uliupata katika maandalizi yako ya harusi? Ni ugumu gani ambao uliupata zaidi sana ambacho uliona kwamba hiki hapa kinisumbua sana katika harusi yangu, yani maandalizi, mambo mengine?
Usumbufu au kuwepo sana, lakini niseme tu ilikuwa kwa kutafuta nafasi ya kufanyia harusi. Yeah, cause tuli choose location, tuka choose na city. Yeah, kwanza sisi hapa tunakaa Ankeny. Tukakuja angalia tukiweka iwe Ankeny, watu wengi watakuwa na challenges za kufika huko. Tukaona no, acha tuweke wapi? Tuweke pale nani, Des Moines. Yeah, sababu pale tulikuwa tunakaa pale, tulikaa pale for like 5 years. Kisha tukamove huko. So tukawa tunatafuta tafuta locations maukumbi, tunajua tena. Yeah, zikawa ziko ngumu sana kupatikana. Ukienda kwa hii iko kubwa, lakini ukifika mule zao sheria, yani hadi unasema na hata tuende fasi nyingine. Unakuta wanasema eti mnaweza mkaja humu lakini mskuli. Yani sisi tuwapikie chakula sisi. Na sasa sisi wa African chakula zetu na chakula za wazungu hivyo haviendanagi, so ikatubidi tufanye nini? To keep our search, tuangalie angalie, tutafute tafute wapi. Mtanisamea kwa sababu changa lugha.
Sawa mzee, tumeelewa. Mtatusamea, tunaelewa.
Tunaendaenda hivyo tu, mtaelewa. Yeah. So tukaendelea na search zetu. Mungu akatusaidia tukabahatika kupata pale location karibu na airport. Yeah, tukawa tuko pale vile, na hiyo ndo naweza nikasema challenges ilikuwa eko, sababu almost everything tulikuwa tuko prepared. Yeah, tulikuwa tumeshajipanga kabisa jinsi ya ku nani ya kupanga harusi na jinsi harusi itaenda. So yeah.
Na katika kuhangaika kwako kwa kufanya research na nafasi nini na nini, kitu gani ambacho haujakipenda katika mahangaiko, yani katika mahangaiko yako ya harusi ambacho hakikukufurahisha kabisa katika harusi yako, mahangaiko yako?
Yeah, unajua picture ambayo nilikuwa nayo kichwani ya ukumbi gisi napasha ikue na ukumbi tulipata ilikuwa tofauti. So yeah, ilikuwa imeshakuwa too late, like sio too late sana, lakini ilikuwa ishakuwa like 3 months harusi iwepo. So tulikuwa na no, hata tusi waste time ku search zingine fasi, hata tuchukue tu hii. Ya sababu ukumbi kama ukumbi na inapaswa iwe fasi yenyewe iko wide sana hivi, yani watu wako na nini, wako na hewa ya kupumua. Ya ukiona ile ukumbi ilikuwa iko nafasi na hewa ya kupumua, lakini ilikuwa kama inabana hivi. Yeah. So hiyo ndio ilikuwa challenge iko eko na kitu ambacho sikupenda zaidi. Japokuwa nili accept tu iwe hivyo sababu ndo gisi matokeo yalikuwa, ila ya haikuwa sana picture ya harusi gisi nilikuwa napenda ikuwe, ila ndo.
Asante sana. Na katika sherehe yako ya harusi kulikuwa vibe sana kubwa sana ambayo watu walifurahia sana, vibe kabisa, na kweli tulishuhudia na tulikuwepo pale, watu walikuwa ni wengi. Na katika watu kwa wengi kabisa, watu wengi kuna watu walikuwa wanasema Huyu jamaa kama vile kabarikiwa hii au kwa sababu yake pastor nini kaomba nini, ilikuwa ni hivyo. Sasa baada ya hapo vibe kuwa sana, ulisikiaje mzee kuona vibe wa watu nini, watu wanakuja yani wanakuja kusupport the way uliunga harusi, ulijisikiaje kifupi?
Niseme nijisikia fresh sana, furaha tena, sababu nilikuwa mle ndani kipindi tuliingia ukumbini, nilikuwa mle ndani tu tunakaa, nikaona watu wako mle, nikasema watu wamefika wengi. Sikuwa nategemea kama nikitoka nje nitaona wengine nje. Lakini kisi tulitoka nje tukafika pale tukakuta crowd ya watu, yani wamejaa kabisa, nikasema wow, this is cool. Yani useme tena mimi sikuwa mtu wa watu sana. Yani niseme most ya wale watu walikuwa pale ilikuwa ni marafiki wa mke wangu. Yeah, cause mke wangu alikuwa sana, anajulikana sana, famous sana vile kinja njia zake. Yeah. So watu wengi pale walifika pale ni sababu yake. Mimi inakuwa mtu wa sipendi sana social, sana kukua kwa nani watu mingi sana, cause inakuwa waka tu siviwezi tu niseme. Yeah, nakuwa independent, yani niko mie mie tu individual huko. Ila nakuwa na marafiki, nakuwa na watu, ila sijueki sana kwa watu. Ila ya mke wangu ni mtu ambaye anakuwa talkative, yeye anaongea na kila mtu, yani anafanya urafiki na kila mtu, so na ndio maana watu walifika vile sana. Pia yes, unaweza kusema ndio sababu babangu ni mchungaji, ya mzee wangu anajulikana sana na watu wanamfahamu sana, so baadhi ya watu ambao walifika pale walifika sababu ya ni mzee wangu. Yes. So
Okay guys, endelea kufuatilia Moze TV Publix. Tuko hapa bado tunaendelea kupiga story na bwana harusi ambaye katuchukulia jiko. Eba, nitafika hapo kwa rafiki. Kuna point moja ulizungumzia kuhusiana na marafiki, nitapafika baadaye. Bado tuendelee tupige kwa story ya harusi harusi hapa. Okay, by the way, labda kwenye harusi pale ambapo kulikuwa vibe sana nini, labda kuna kitu fulani ambacho kilipitikana pale ambacho wewe ulijisikia kama sio sawa, vipi? Mbona jamaa amemfanyia hivi?
No, naweza nikasema hapana, sababu everything, kila kitu kilifanyika pale kilikuwa kinapendeza na kilinifurahisha kibinafsi. Maybe kinaweza kulikuwa kitu kilipitika pale kilihuzunisha wamoja, lakini mimi ngambo yangu kila kitu kilienda perfect kabisa. Yeah.
Wow. I say, sisi vijana tunaogopa kuoa mzee. Tunavyokuwa tunaona maharusi watu wanapamba nini, yani wanajituma. Tukiachana mambo ya pesa kwanza ya kuoa, vipi kwa haraka haraka ni gharama gani ambayo ulitumia kuhusiana na maandalizi yako ya harusi kwa haraka haraka ambayo wewe unaojua?
Siwezi nikatoa kile ambayo sikufanya sababu ya pesa zilikuwa zinafaa zinakuja natoa, sababu nilikuwa mkichwa tu najua napaswa nigharamie kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Yeah, sikuwa naandika chini eti nitaspend pesa za hivi. Vitu ambavyo nilikuwa natia calculate ilikuwa ni vile vitu vya like nitalipa ukumbi hapa, nitalipa ukumbi, nitalipa videographer hizi. Yeah. Ila vingine vitu kama vile manguo ya kununulia wachezaji, sijui kugharamia vingine vitu tofauti, sikuwa naandika. Ila haiwezi kosa kufika 10K. Yeah. Kuandaa nani hivi vyote ambavyo tuliandaa hapa haiwezi kosa kufika 10K. Yeah. Wanaume wengi wanakuwa na nani ya kuoa, kufanya harusi niseme. Ya sababu kuna nani njia mingi, types za mingi za kufanya za kuoa. Ila kufanya harusi ni kitu ambacho kwanza wewe mtu kwanza upende na ujitume, ujisacrifice niseme. Sababu pesa wakati unaandaa harusi, yani usioni pesa kama ni kitu. Yani usione zinakuja na zinatoka. Yeah, sababu nakumbuka kipindi nilikuwa natumika, nilikuwa nafanya pesa zikikuja hivi nasema hizi sio zangu. Kwa zinajua tena hapo kesho nitazitoa. Yaani zinakuja hivi tena zinatokea nje. So ni mtu unajisacrifice kwanza, unakubali eti mimi niko ready for anything. Sababu harusi kulikuwa vitu nilikuwa na plan mimi ambao navijua mimi. Kisha kuna kwa wengine watu wananiambia eti oh haujafanya hiki, na sasa hiki nayo kinakuwaka. Unakuta naenda fanya hivyo. Hivyo pesa zinatoka hapo hivyo bila plan yani. Yeah, so ukitaka plan ya harusi yani hakikisha uko budget yako uko fresh na umejipanga yani kusacrifice pesa zako ambazo zinakuja sehemu nyingine. Sio tu ambazo umesha save. Unaweza ukasave pesa zikaja kuwa ndogo tena. So yeah, ndio hivyo.
Alright, tumeambiwa kwamba harusi ni kujituma, yani uwe na moyo vijana. Yaani ukiwa na moyo kila kitu kitakuwa easy. But the way, sasa hivi umeoa, una mke na una jiko mzee. Kuna kitu fulani ambacho umeshajifunza siku hizi mbili tatu nne kuhusiana na ndoa, labda niseme kifupi.
Yeah, kuprovide. Mwanaume kama mwanaume ukishaoa, unakuwa mtu ambao unapenda familia yako iende. Yeah, kuoa sio eti ndo umekuwa free, umepata freedom, eti umepata boy niseme. Yeah. Ukioa kuwa pale kama vile, yani fata kama gisi maandiko amesema ni msaidizi, sio mfanyakazi. So kitu naweza sema kinishaona ni kwamba nimeshaona kwamba mimi ndo provider, na kama vile provider napasha niwe najituma njia tofauti tofauti ya kufanya nini, ya kutafutia familia. Yeah.
Oh, that's right. Fresh sana. Naona anazidi kufunguka namna vipi alivyopambania harusi mpaka leo amefikia kuchukua jiko mazee. Hapo ni kitu ambacho kiko sawa sana. Fuatilia, bado tuko hapa MOZ TV, Public TV, tuko hapa bado tunaendelea kupiga story na Bwana Fidel, bibi harusi, bwana harusi wetu by the way. Okay, nina swali nyingine kizushi sana mzee.
Yeah.
Vipi kwa mfano inatokea labda unajua dini zipo tofauti. Vipi labda una wazo lingine la kusema kwamba utaongeza jiko lingine la pili au vipi?
Hapana.
Mzee funguka basi.
Hapana.
Mwanaume anafunguka mzee.
Yeah, mwanaume anafunguka lakini no, siwezi fanya hivyo.
Wewe umetosheka kwanza?
Yaani nimetosheka, yani hata kidini mimi tu mtu tu, yani si waka sipendi tu mambo ya kuchanga. Yaani naridhika tu vile.
Basi kwa mfano mke anakuruhusu, baba, nichukulie nyingine basi, mke anakuruhusu, sasa nataka mwingine wa pili, utafanyaje?
Nitakataa koza nitakataa, yes, cause mimi
Lakini ameshapenda, kapenda tayari.
Yeye kama amependa na mimi sijapenda, you know.
Naona kwamba Naona kwamba hapo ndio umeshatulia mzee.
kaniforce. Yeah, nimeshatulia, yani yeye amenitoshelea.
Vipi mke? Oh. Fresh sana. Umesema kwamba unaweza kuchukua nani, ni vile tuseme ni dini ndio nakataa au wewe mtu peke yake?
Ni mimi mtu, yani sifati dini hapo, yani ni mimi mtu. Na dini pia iruhusu. Yes, but na mimi mtu yani sikuagi uwe mtu wa kupenda eti niwe na mwingine, yani waga siwazi yani.
Okay, labda mtu anaweza kajiuliza kwamba Fidel ni mtu aina gani? Unaweza kutuambia ni mtu aina gani in life?
Mimi nakuwa normal guy. Yeah, mtu anaweza kaniona akazania labda nakuwa mtu ambaye sipendi urafiki, sipendi kuongea nini, lakini mimi nakuwa so open, friendly. Yeah, naona kila mtu kama rafiki, naona kila mtu kama mkubwa wangu, mdogo wangu. Yeah, ndio kisi niko. Na naweza nikasema, you know, as a Christian, niko Christian. Yeah, Christian wanatufundisha upendo. So mimi hapo ukiniona yani niko love yani, upendo. Napenda kila mtu.
Okay, hata nigusia hapo kwamba umesema Christian. Amesema kwamba yeye ni Mkristo. Na ni kweli kwa sababu kuna nyimbo nyingi ambazo tunazishuhudia ambao anaendelea kuziimba na anaimba na wenzake. Labda ningeuliza wewe una kundi ambalo linaitwa kundi gani tena?
Vijana wenye Nguvu.
Vijana wenye Nguvu. Vipi hii wazo nani ambao alilianza mpaka mkafikia kuwa Vijana Wenye Nguvu?
Wazo kijana Dieudonne ndo alianza wazo. Yeah, tulikuwa kwenye sherehe ya Wakongomani hapa kwa kama 2017 hivi nikizani January, ndio alikuja na wazo eti bro, mimi nilikuwa napenda nianze kufanya huduma ya uimbaji. Unaona aje tukianza si wawili? Yeah, tulikuwa si wawili hapo kwanza. Mimi nikasema ni fresh, ni idea bien, sio mbaya. Yeah. Tukakuwa jikuta ya tuko waimbaji. Kisha tukasema step tuanze wapi? Tukaanza hapo hivyo. So sisi tulianza tukaandika wimbo wetu wa kwanza. Sasa mimi nakuwa na rafiki mwingine, best friend. Yeah, nilikuwa na no, nakuwa na jamaa wangu rafiki mwimbaji. Nikaenda muulizia kwanza, bro, tumeanza hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi. Je, utakuja jiunga? Jamaa akasema ndio, niko ready. Yeah. Na mimi hiyo naona ni wazo nzuri na idea bia sana. Nikaja nikamwambia Dieudonne, sababu si yeye alianza nani? Ikaja nikamwambia eti kuko mwingine jamaa anapenda kutujoin.
Sijui kama tunaruhusika kuongeza mwingine mtu au ni sisi wawili tu. Jamaa akasema no, iko bien, iko fresh ukileta mwingine mtu. Tukamleta pale one day, tukapiga piga practice, tukaimba, tukawa yani tumekaa tuko fit. Tukatunga nyimbo mbili. Kati ya hizo nyimbo mbili ndo kukatoka moja ile Umbali Tumetoka, wimbo wetu wa kwanza. Ile nyingine tukaivunja ikabakia vile sababu ya maandalizi, tulikuwa tukaona hii iko na pengo, iko na nini, haina fresh, tukaachana nayo hivyo. Ila hivyo ndo gisi kundi yetu ilikuja kujijenga hadi gisi tuko hivi.
Okay, fresh sana, nimeshukuru. Labda kwenye kundi yenu kuna CEO ambaye labda mnaona kwamba huyu ndo yani ndo mwanzilishi, yani kiongozi ambaye huenda anabeba nyinyi wote. Ni nani huyo?
Kusema kubeba naweza nikasema ni sisi wote. Cause yeah, kama vile kikundi tulikataaga kusema kwamba mkubwa ni fulani. Yeah, sababu niseme nini? Sina kukiwa hicho cha eti mkubwa ni fulani, kuna kwa kunajitokeza sometimes kujitapa au niseme majivuno nini, najionaona hivi eti bila mimi hakutakuwa hiki.
Anakuwa proud.
Yeah, so hicho kitu tukakivunja, tukasema kwa hii kundi sisi wote ni wakubwa. Yes. Yani ideas ndo ziko allowed, unaleta idea kuna kuwa vote. Wawili wakikataa, wewe mmoja hivyo umeshakosa. So mambo ya kubwa hakuna. Ila ukisema twende kikazi, eti kazi tufanye eti tuseme niseme nini hapa? Kikazi kama vile kuwa na ma connection, kukuwa nini? Ya kila mtu yuko na connection zake mbalimbali. Na gisi tuko watatu na ndio gisi tunajua watu tofauti. Yeah, kwa ngambo yangu mimi najua sana ma producers, najua producer, najua baadhi ya waimbaji. Yeah, kijana Dieudonné naye najua waimbaji wengine, ako na connection huko, Mmewa naye iko na connection zake naye zenye najua waimbaji wa moja na wengine wa manager wa waimbaji. Yeah. So yani sisi wote tunatumika kama vile wakubwa yani niseme, yes.
Sawa, shukrani sana guys, endeleeni kufuatilia Moz Public TV, bado tunaendelea kupiga stories za mwisho mwisho na bwana harusi Fidel. By the way, nataka niulize swali la mwisho kwamba kuhusiana na kundi yenu, labda mnapangilia siku moja kufanya collab na mwimbaji yote kwanza hapa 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 Des Moines, labda tuseme labda ishatokea ikawa kama mnazunguana au labda mnafikiria kufanya hivyo
Hapa Des Moines, unasema hapa Des Moines au Iowa?
Hapa kwanza, kwa sababu unajua hapa pia kuna waimbaji pia, labda mnapangilia kufanya collab hivyo au mshafanya labda tuseme.
Yeah, tuko na mpango wa kufanya collabo. Sio eti haiko kwenye decks sasa hivi, iko bado iko pembeni. Yeah, yani tuliwahi waza kuhusu kufanya collabo na mtu na mwimbaji hapa Des Moines, ila tukasema no, to wait kwanza cause you know tukue na progress kidogo, tujipandishe kwanza kidogo. Yeah, sababu kufanya collabo sio kitu rahisi. Ni kuna wale ambao wanalipisha, kuna wale ambao wanafanya bure, yeah. Ila cause ni collabo hiyo haijalishi sana, ila ina take time nayo, na if mtu mjipange, mjue mtaimba nini, cause mara nyingi sana unakuta nyimbo zote kama zote zimeshaimbiwa zote. So inakuwa inatupatia waimbaji challenge za kutafuta topics za kuimba. So na pia tena tunaangalia kazi ya mtu, huyu mtu iko aje, huyu mtu tukipiga naye collab atatuinua au sisi ndio tunamuinua, tunaangalia hivyo vitu vyote na yes.
So far nafikiri kwamba mke wako anaimba pia. Labda ni mwimbaji labda tuseme au labda ni Mkristo wa kawaida.
Ya, mke wangu ni mwimbaji, alitoka kwao, ni mwimbaji, anaimba kwaya kawaida church ndani ya kanisa. Ya, ni mwimbaji, so sote ni waimbaji yani.
So kuna mpangilio ambao wa kusema kwamba mkokote na yeye kwenye kundi na yeye awe naimba, yani awe kama vile mwenye kundi, yani mwenye memba wa kundi tuseme.
Ya, hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima.
Kweli mzee?
Hiyo ni lazima. Yeah, main characters ni sisi watatu, lakini wao wake zetu watakuwa pale kutusaidia. Kutusaidia nini? Nikisema kutusaidia namaanisha nini? Kuweka second voice, zile backup voice, wanaweka chorus, wanaonekana kwenye video na yoyote hivyo.
Sasa hakuna siku moja tutakuja kutajaria kwamba tunakuja kutadiria kwamba wanakuwa, I mean, wenye kundi pia wenyewe mnawapa nafasi ya kuimba kama vile gisi unavyokuwa unapiga vocal verse na yeye anaingiza tofauti na hizo backup voice.
Kea kufuatana na gisi tunaendelea huko mbele. Yeah, ila kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado.
Kwa sasa hivi bado, yes, ni kitu ambacho tunapanga, hatupendi tuje hivi moto kisha tena vikawa mbaya.
Lakini atarusika kifikia kipindi.
Ikifikia ni lazima, yes.
Atarusika.
Atarusika.
Kwa wewe, kwa baba?
Kwa mimi hapa.
Kwa wewe kwanza.
Yeah.
Utamruhusu aanze kwaya?
Nitamruhusu, yes.
Kujiunga kwenye kundi kabisa. Labda lini unaweza kutuficha siri kidogo, na labda unaweza kutupasha siri labda ambacho unafikiria kwamba labda mwezi fulani, kwa sababu unajua waimbaji kama nyinyi vijana ndio tunawapenda. Sasa kukiongezeka mwingine tunakuwa na furaha kwamba timu pale imeenea. Labda lini tuseme?
Yes, siwezi nikasema lini sababu kama kisi nisema kitu kitakuja polepole. Kwa sasa hivi tunaweka kama vile wasaidizi, wanatusaidia kuweka ma voice, ila one day out of nowhere mnaweza mkaona tu wanatoa vocal, dawa wanaonekana wanapiga pati yao wenyewe, au yanaweza katokea, ila kwa sasa hivi no.
Acha kwanza nirudi nyuma sofa kidogo. Nipo sehemu mimi hapo kwenye watu wanakuangalia pia hata live. Kuna mtu anauliza kwamba kwa nini mke wako amekosa kuwepo hapo?
Yeah, mimi ndo mwimbaji, mimi ndo character, na kama mimi ndo character ni yani sikumruhusu aje hapa sababu mimi ndo big deal hapa. Japokuwa tunaongelea harusi. Yeah, najua mtamuona tu, msijali. Mtamuona tu, yeah. Sio fresh sana kuweka mke wako public sana. Na sio lazima aonekane. Mnamjua jina lake Victoria, siwezi nikamficha, yeah, mimi nampenda.
Sasa tumeruhusiwa kwamba one day tutakuja kumuona na Mungu akitujalia tukiruhusika hapa kwamba tuje kumfanyia pia interview tutakuwa naye. Kwa hiyo endelea kufuatilia Moz Public TV. By the way, kuna wiki zilizopita hapa kabla harusi yako niliona kundi yako kuna sehemu ilienda. Sasa tulikuwa tunachanganyikiwa wameenda kufanya nini, mara tulikuwa tunaona video za kuimba imba. Vipi, kulikuwa festival kula mkutano mkubwa au vipi?
Ya kule kulikuwa Brother Godfrey alikuwa na release yake album, so alituita kule, alitualika, ndo tulikuwa kule kama vile kumsupport kama waimbaji.
Kama waimbaji wenzake.
Yeah.
Sio kwa sababu tusie kwamba labda mnaenda kutoa albamu yenu kule, yani kificho ficho mzee ndo mje huku mripue.
No, sio hivyo.
Lakini mna album?
Sisi no, tuko na EP but album miaka inakuja hapo, maybe wategemee.
Hiyo EP lini itatoka mzee?
EP imeshatoka, iko hewani.
Tayari?
Yeah, iko hewani.
Kabisa?
Yeah, na inaitwa Shusha Roho. Ukienda pale YouTube ukitype utaona. Hiyo ndo term ya EP Shusha Roho, na wimbo wa kwanza ni Shusha Roho.
EP yenu ina nyimbo ngapi?
Nyimbo 5.
Nyimbo 5.
Yeah.
Kuna Shusha Roho nyingine?
Kuko Andipasa Malo, Asante, Niongoze na Shusha Roho. Sijui kama nimesema zote but yeah, ndio hivyo.
Okay, tukitoa kipaji chako cha kuimba mzee, labda na kingine ambacho ni cha second ambacho unasema kwamba nikisema nikiacha kuimba leo yani nina kipaji kingine, ni kipi?
Yeah, mimi nakuwa producer. Nyimbo karibuni zote ambazo tunafanya hapa mimi nakuwa na produce na sometimes na mix kama inaruhusika. Unajua sometimes napendaga nisikie test ya wengine, ila mimi ni producer, yeah.
Nyinyi waimbaji mnahusika kusikiliza nyimbo za Bongo Flava?
Yeah, kuko Kuziimba, yes.
na kuziimba in short. Oh, unaimba?
Kuko zimoja, yes, naimba. Kuko nyimbo, unajua kuko nyimbo ambazo zinafunza. Yeah, sio zote. Lakini kuko nyimbo ambazo zinafunza mtu.
Hebu nipigie moja ambayo inafunza ambayo wewe unasikiliza sana. Kwa bongo bongo.
Yaani hata naweza kuambia sijui hata mmoja mkichwa.
Wewe sasa unaimba mzee?
Waga nasikia yes, lakini kukariri hivi. Kukariri labda hadi yani ni play ndio nianze enda fata, lakini eti iko kichwani na.
Kwa mfano itokee mtu aje aseme kwamba Fidel nataka nicheze na mke wako katika filamu yangu. Mzee, hiyo ruhusa ipo?
Hiyo haipo. Hiyo haipo.
Kwa nini isiwepo mzee?
Yeah,
Nipe vigezo ambavyo vinaweza kusababisha kwamba aweze akaenda.
Inafuatana kwanza na character atacheza. Yeah, tuseme kama vile atacheza anaguswa guswa, unaona?
Yaani siwezi ruhusu.
Mzee una wivu mzee?
Kweli sana.
Mama atasikia kwamba yaani una bonge la wivu.
Yeah, nina wivu kweli. Yaani siwezi nikaruhusu kweli.
Una wivu.
Yeah, ni mke wangu, you know.
Kwa hata wageni sometimes wanakuwa umbali umbali.
Unamgusa mkono tu, shake hands. Sio kugusagusa.
Anyway, guys, tunafurahi sana kupiga story na bwana harusi. Nishazoea sana bibi harusi pia, I wish angekuwa hapo guys. Na bado tunaendelea na Moz Public TV. Tuko so happy kuwa na Fidel hapa. Tunataka kumtumuize swali basi ya maswali ambayo pia hata mimi naulizwa ambayo inamhusisha yeye kujibu hapa. Okay, kuna mtu anauliza kwamba mzee upo tayari mzee? Basi the way hii swali inalenga mke wako. Ndo wanasema kwamba ingawa ulisema mke wako hayupo hapo, ni lini sasa unaweza ukamruhusu amfanyie interview kwa sababu wana maswali ambao wanataka kumuuliza?
Next time.
Next time.
Next time tena mkibahatika kuja. Yeah.
Guys, tumeambiwa next time tukibahatika kuja. Yaani sisi masikio toka ni hapa. Akisema kwamba mzee yupo tayari tunakuja. Kwa sababu gisi alivyosema kwamba ni mtu ambaye hapendi kutia mke wake public sana, ni kweli chombo cha mtu sio cha kuchezea ovyo ovyo sana. Tutashukuru sana ikiwa itakuwa ni hivyo. Die naye ameoa?
Bado.
Bado?
Yeah, bado. Bado ana mchumba.
Bado ana mchumba. Na yeye atapita kwenye njia zako kwa sababu ndio Kristo anasema au vipi?
Kuoa ziko tofauti, sio lazima kuwa Mkristo, sio lazima ufanye harusi. Yeah, ukioa mali tu umeoa hivyo. So sijui kama atapitia huku, ila akipenda, yeye mtu akipenda atapitia kwenye harusi naye, lakini ninaamini ataoa ya fresh.
Okay, ni kitu gani ambacho mke wako kabla hujamuoa ashaye kukufanyaga mpaka waga usahau? Ukasema da, hii siku ile limaindi.
Sikumbuki.
Hakumbuki.
Yeah.
Labda mabaya fulani?
Sikumbuki.
Ashaye kuchiti?
No.
Ukahisi kwamba hapa nimechitiwa?
No.
Hapana.
No.
Au unasema kwa sababu asha kuwepo mzee?
Kweli sio hivyo, hajawahi cheat.
Hajawahi kucheat.
Yeah.
Ila yeye ndo kashawahi. I mean wewe ndo ushawahi.
Hata kidogo yani. Yaani ukicheki hata kwenye simu hakuna.
Simu ina mengi mzee. Unaweza kasave Angel na save Vincent, si kawaida mzee. Au unasave Fatuma unakuja kumsave Moza, nani? Moz TV.
Yes.
Moz TV pale unakuja kumsave. Sina kwa ni hivyo?
Yeah, iko hivyo ila you know kuna kwa trust. Kama simu yangu hapa hivi, mke wangu anajua password na tuko password moja niseme. So hakuna yani uficho. Nitaficha nini?
Cha kwake cha kwake mzee. Hapa mfichani kabisa.
Mfichani, mfichani. Tulikaa kwenye relationship for 2 years na yani hatujawahi eti cheat au kwenda pembeni, you know. Yeah, kwenda pembeni ndo kucheat, so hatujawahi fanya kitu, so tukitokea sasa kufanya hivyo hivi itakuwa labda sasa hapo hivyo something else, but hiyo sio tabia yetu.
Okay, ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauria vijana ambao hawajaingia katika ndoa ambacho unaweza kuwa unawashauria, labda unaweza kuwashauria kama comment kwa wao na wajifunze kitu kutokana na wewe?
Kitu naweza nikasema ni usiharakishe vitu, usifanye kitu sababu umeona mwingine amefanya. Yes, sababu ndoa ni kitu kila mtu anaweza kafanya, lakini sio kila mtu ndo anaweza. Yes, sio kila mtu ndo anaweza kukaa, yani ndo namaanisha. Ukipenda kuoa basi oa, ukijisikia eti nimekuwa ready oa. Yeah, hujakatazwa. Labda ukatazwe na wazazi, cause ukishaoa naona baraka, then yeah, kote utaenda, vyote utafanya, utakuwa una baraka. Yani utakuwa unaona vitu vinaenda haviendi sawa sawa yani. Yeah, kitu naweza nikasema tu ni ufate moyo, fuata moyo wako na usisikize maneno ya watu, cause watu watasema mingi. Eti oh, unaoa mbona bado mtoto, unaoa mbona bado unasoma sijui nini. Viko hivyo vitu. Vitu vinakuwa vingi na watu wanasema mingi. Lakini ukiwa na zako nani msimamo wako, basi fuata huo. Ukiona moyo wako unasema eti mimi nimeshakuwa ready, then uende. Ukishaona eti huyu yuko right, umeshaona kabisa, umesha confirm eti huyo mtu iko so good na anaendana kabisa na vile vitu ambavyo unapenda wewe ndani ya mwanamke, basi uende. Yeah.
Okay guys, nafikiri kwamba tunakuwa tunaenda kwenye ukingoni wa interview yetu pamoja na bwana harusi wetu Fidel. Hii hapa ni Moz Public TV.
Mungu ambaye alituleta pamoja. Nakupenda.